Ako na nyumba ambayo walikuwa walitumia pesa za Cantona kubuy. Kwa hivyo nyumba zenye wako nao na yeye ni apartment mbili, tatu ni zake. Hizo tatu amechukua, amekopa kopa, amechukua loan.
Ya mwanaume mwingine.
Ah, Queen, sitakubali. Ndio hiyo.
Unasikiza?
Ah, pata adabu. Sasa siwezi kubali watu wa kwanza.
Mbona ameenda kwa
Mimi sina. Mimi sina, msiniekele.
Atafute mwenye mimba.
Mimi sina.
Hii mimba ni ya nani?
Tafuta mwenye mimba.
Mimi
Na
What's up, my good people? Hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for always tuning in. Guys, tuko hapa tunaendelea na kesi ya Cantona, but najua mnashangaa muona niko na Christine hapa. Daktari ako on his way anakuja. Kumbuka first of all daktari ndo alituma Tony akuje, but Tony ametutoroka, but nishaambia daktari everything. Tony ametoroka, but ametuambia tusijali. So niko hapa na Christine. Christine, sasa uko vipi?
Poa. Niko poa.
Najua nasemanga sikupendi.
Ah, mi siwezi sema unipendi kwa sababu penye ulitoka ndio sijui.
Sasa Christine, mimi like hujanifurahisha cause nimejaribu kukusikiza hapo mbele, umesema naingilia mambo ya familia. Najua like lazima nikuwe neutral even if si ati like higher percentage ni kusupport, jue ndo umekosea first of all cause mbona ukuwe na hao wanaume wote?
Na hiyo ni maisha yangu, kwa sababu ukisema uingilie maisha yangu ni wewe utapotea bure.
Na ukigonjeka maugonjwa zenye watu wanagonjeka huku nje.
Ugonjwa zilikujia watu, si miti.
Sasa nitakusaidia vipi kama uko operate unaniongelesha venye unataka?
Na si ndio? Ugonjwa ilikujia watu, haikukujia miti.
Bwanako ameshafika hapa.
Ni nani amemuita hapa?
Mi ndo nimemuita.
Haya, mnaweza malizana naye.
Sa utasaidika aje Christine ukiendelea na hii, like kuongelesha watu venye unataka? Si just you walk out kama unasikia unaona kama siwezi kusaidia.
Mi sijasema huwezi nisaidia Queen, kwa sababu hata mi mwenyewe nafika mahali nasema ah, hii penye imefika, wacha ikae.
Hebu tuelezee kwanza mali ya brother ya sikia brother yako ya brother mali ya Cantona ilifika aje kwa brother yake?
Si nilikuelezea juzi ya kwamba tulikuwa
Juzi?
Nikiongea nawe kwa simu Nikakwambia ya kwamba tulikuwa tunafanya investment na Tony.
Oh.
Akaniambia kwa sababu brother yake ako mbali, wacha nifanye nini, nimsimamie kama nani brother yangu. So mi nikamwambia ni sawa. Mi nilikuwa nafanya shughuli zangu tofauti tofauti, ABCD, unaelewa kazi ya wanawake. So ile harakati namaliza, napata Tony hafanyi nini, haendi vizuri.
Hebu kwanza tulia juu sasa mi naona kama unanidanganya hadi. Kwanza daktari akuja tuambie kweli. Daktari,
Naam, HK.
Nimekuwa HK.
Naam,
Umezoeana na HK ili mara ingine, lakini ni sawa juu unatuhudumia sisi wote wawili.
kuna mitambo ya, na nyinyi wote.
Eh.
Nilikuwa safari ya Tanzania, nimerudi.
Nimeshukuru sana kwa kufika.
Ndio,
Asante sana. Huyu kijana umemleta Tony, mlikuwa mmeenda wapi na Jane Jane?
ndio alikuwa anatoroka.
Tume
Jambo, habari ya leo.
Mmefika wapi?
Sasa Queen, nimeona hii vita inaendelea, nikaona tu niondoe
Ufanye nini?
tumekutana.
hapa, sababu sasa ilikuwa ni vita. Ndio unaona.
Daktari, niko salama.
Naam, kweli jambo.
Mambo imekuwa moto.
Ndio nimeona nimepatana na huyu ndugu ya Cantona akikimbia, nashindwa anakimbia anaenda wapi, na mimi ndo nilimsaidia. Mimi unajua, mimi ndo nilimsaidia kutokana kwa huyu bibi yake. Unajua huyu ni bibi yake pia.
Haya, sasa na wako na watoto 9.
Ya, ndio.
Mpira.
Cantona, daktari ako hapa. Sasa ni tani yako. Wewe na daktari ndo nimewaachia uwanja. Na daktari, nimeona umekuja umeleta Tony.
Naam,
Tony, uli explain ukasema mtu mwenye alikusaidia na kaa aje?
Ya, yule mtu alinisaidia ndio huyu hapa, mnasikia mnamuita daktari.
Mwanga.
Hakukwambia yeye ni daktari.
Aliniambia yeye ni mhudumu. Sasa yeye vile mnaniambia ni daktari, hata ndio nimestuka.
Na amekukamata tena.
Amenikamata na shangaa, nje naomba kama mnajuana, nimeona mkijuana, mwambie tafadhali aniachilie ili sababu nina mambo mingi ya kufanya. Nimepona na kama nataka anything I'll do.
Anything kama gani?
Ndio,
Kama Najua mtu akishafanya kazi ya sahii mimi siwezi complain sababu
Apatiwe pesa ya umande.
sababu vile nilikuwa sio vile sahii niko.
Apatiwe pesa ya umande.
Na kuna kitu ambayo daktari aliniambia na nataka pia kueleze, sababu alinieleza kuna aliniexplainia, alinipatia picture na nikaona ni kama ya Christine, lakini sikuwa najua.
We, nilikwambia usitajange jina yangu, unasikiza?
Ni daktari ndiye alifanya.
Nilikwambia jina yangu si photocopy yenye imewekwa kwa posters.
Ai we,
Unasikia
Sijasema ni wewe,
tulie.
vizuri?
sijasema ni wewe, sijasema, usinisikie, usinisikie, sijasema ni wewe, nimesema picha inakuja kama yako.
Jina yangu haijawekwa kwa posters. Una usinishike, sitaki kusikia. Usitaje jina yangu, jina yangu si ya kuwekwa kwa posters kila wakati.
Si ile nguo yenye ile dress unavaanga ndiye aliniambia wakati, lakini sasa sijajua ni nani.
Nguo gani? Dress gani? Yenye ulinunua?
Naomba tu so sikuwa nimekuja kelele
Dress yenye ulinunua? Ulinunua na pesa ngapi?
Na Queen,
sababu daktari amenileta hapa.
Ulinunua dress na pesa ngapi?
ya ndio Queen, ni ukweli, huyu ndio alikuwa mhusika, huyu ndio ameharibia huyu kijana,
Yes, daktari.
Alafu nini? Alafu nini?
amemharibia maisha, yeye ndio amemtesa.
Wewe nini? Nini? We, hautaniingililia, unasikiza?
Ah, na sitakubali,
Hautaniingililia.
Daktari,
Unasikia?
sitakubali hiyo.
Mimi
Siwezi nyamaza
Ah,
hautaniingililia.
upige bwanangu.
Daktari.
Ah ah.
Acha, sitakubali.
Hautaniingililia.
Queen,
Nakwambia mahali
Sitakubali.
sitakubali vita hapa.
usiaienda kwa nyumba ya mwanaume
Unasikia bro? Unasikiza?
Ah, Queen, sitakubali, ndio hiyo.
mwingine. Ona sasa.
Unasikiza?
Ah, pata adabu. Sasa siwezi kubali watu wa kuanza hapa fujo na kufurugana.
Siwezi kubali. Basi.
Huyu msichana amekuwa na tabia mbaya sana ya pia yeye amehusika kuiba mali ya Cantona na siwezi kubali.
No.
Pole sana. Ya, yeye ndo amedhulumu huyu mwanaume, yeye ndo amemtesa hivyo anataka kuwa na ugonjwa, magonjwa mengi sana, na siwezi kubali tena.
No.
Naharibu boma za watu.
Ndi ile nyumba wamekuwa na wame make deal nyumba, huyu ako na nyumba ambayo walitumia pesa za Cantona kubai. Kwa hivyo nyumba zenye wako nao na yeye ni apartment mbili, tatu ni zake. Hizo tatu amechukua, amekopa kopa, amechukua loan.
Hebu daktari, ati unasema huyu ako na nyumba?
Ndio
Cantona, daktari ana reveal mambo yako, umetulia tu huko.
ya huyu ako na nyumba
Utasaidika kweli?
Ehe.
ambaye walichukua pesa za Cantona wakajenga nyumba ambazo wamejenga na pesa za Cantona ni apartment mbili, zingine ako na tatu kando, hizo
Ehe. Ehe. Zake.
Na zangu ni
kando zake
Tony.
tano, ataniambia amepeleka wapi tatu.
tatu
sasa
Na paka
amechukua,
hiyo ya kueleza hiyo tatu mimi sijui tatu.
nyumba ya mama, nyumba ya mama, nyumba ya mama paka mjejengea mama nyumba ngapi?
Hebu nyamaza, hebu kwanza, hebu
Angalia,
ndio
tulia.
achana nikwambie Cantona.
Hebu niulize.
Kitu ya kwanza, shamba yako, hata shamba yako sahii ukiangalia iko miti mpaka unashangaa hakuna mtu analima.
Nyumba ya mama nilikuwa nimeambia jengee mama. Bado sasa
Nyumba gani ya mama ambayo ulisema wajenge? Mimi sijui. Mimi ile kitu najua,
sisi pesa hapa nilikuwa natuma pesa hapa. Hapa huyu mtu anajikuna kuna ni kama ako na nini?
ile pesa yenye ulituma yenye niliona tulinunua gari, na sasa ile gari yenye nilikwambia, ile gari yenye nilikwambia iko grounded, iko kwa garage.
Yeah? Ako na leprosy.
Hata kama unaenda unaweza chukua hiyo.
Magari ni tatu. Nyumba ya mama, apartment tano.
Mbili ni yangu, moja nilinunua na my wife Jane,
Hebu
Huyu mwenye anajikuna kama mwenye
mimi
moja ambaye niko nayo hiyo hiyo, achana nayo hiyo,
ako na leprosy, huyu ukoma.
acha na mimi
wachana nayo hiyo, usiongelee.
Ataniambia mahali penye alipeleka.
Queen, hata mimi acha niongee. Tony, uko na nyumba hizo zote na siyajua. Mimi najua nyumba moja. Na hiyo nyumba hata kwanza mpaka wa leo aliniambianga ni ya loan. Hata hiyo nyumba haijawahi rudisha loan.
mara
Lakini nashangaa ama uko na mwingine mwe mnanuanga ni nyumba tano. Na sijui.
tatu.
Wewe ni mke wangu.
Daktari, si unisaidie daktari.
Pole sana. Hiyo yote ndakusaidia. Tatu ndio zake, amechukua loan, mbili
Tatu ni zake.
So wewe unajua moja
ndizo amechukua za ukola.
Mimi najua moja.
na mbili zenye
Bana,
Hata hizo mbili
ameficha.
uka mtu kaamuke
sijui.
Ndio
kaseme nyumba zingine ziko wapi? Acha kujikuna kuna hapa ni kama mtu uko na
Daktari, hebu amke kama unaweza.
lakini
mareprosi.
Kwanza aseme hiyo tatu iko wapi?
Amuka. Hapana, nataka kujua.
Daktari,
na
Gonga amuke. Gonga amuke.
tushajua mbili tatu.
acha nimrudishe aongee ukweli, ndio hiyo.
Gonga amuke. Hatuwezi nini? Anajikuna kuna hapa kama mwenye ako na amuka.
Unajua hii fimbo ni fimbo ambayo iko na upako ya na ni fimbo ambayo
Gonga amuke. Akuja aseme panyewe nyumba zingine ziko.
Hii fimbo Tony alituambia ikikuguza ati unafanya nini?
inatenda ukweli.
Unakuwa paralyzed.
Ndio
Inaiogopa kama kitu ingine.
iko na upako na
Amuke. Asema hiyo nyumba zingine ziko wapi?
Hebu amke basi.
ni fimbo ya haki, na hizi mamlaka nimepatiwa na Mwenyezi Mungu.
Na pesa ya kujengea nyumba mama. Kwani ananyanyasa mpaka kama mama yangu mzee.
Kwa hivyo nashukuru sana, na kazi yangu ni kusaidia na kukomboa watu.
Amuka.
Huyu mwanadada amekuwa na ukora sana na ako na siri, kwa hivyo
Lakini
Amuke.
ataamuka aongee hapo ukweli na sitambembeleza tena.
Christine,
Naache vita.
ongea sasa.
Hiyo vita hata itasaidia.
kabla daktari hujaongea,
Najua unaweza sema hukusikia.
Ndio.
unajuana na huyu hawa huyu kwanza hawa.
Inasemekana wewe ndo unajua nyumba tatu mahali ziko.
Nani amesema?
Mbili ziko na Tony.
Nani amesema hivyo?
Imesemekana hivyo. Nyumba tatu ziko wapi?
Nani amesema? Nyumba tatu si aulize brother yake.
Mwenye
Nani amesema?
brother yake iko na nyumba mbili.
Nyumba tano, nyumba ya mama, magari tatu.
Aulize Tony.
Iko wapi? Mimi nataka kujua tu. Juu mambo ya watoto hapa nilitoka. Mimi najua mimi yenyewe huko hiyo sekta ya Messi na Ronaldo kuna mwenye alikuwa anapiga. Alikuwa anachimba kisima. Mimi nimetoka huko. Sasa mimi nataka nijue tu mali iko wapi. Hiyo ndio nataka tu peke yake. Mambo ya kujipanga na mwanamke ndajipanga.
Daktari ndio amesema, acha kushinda kuuliza nani amesema.
Ndio.
Si daktari ndio amesema.
Mwambie asimame juu, aongee kama simama.
Simama, daktari amesema usimame.
Useme mali iko wapi?
Aulize brother yake.
Mali iko wapi? Sasa inamaanisha wewe ndio uko na mali yangu. Unasikia bro?
Daktari,
Naam.
Sikia.
hapana, daktari ameelezea
No, sikiza.
Angalia,
vizuri.
Sina amesema waniulize.
sikia.
Cantona.
Sikia.
Eh?
Cantona.
Huyu anawakonganisha.
Cantona, sikiza daktari. Daktari unaweza elezea tena, pole kwa
Sikia.
Anawakonganisha tena.
kukwambia urudie tena, lakini I think kuna watu wajele.
Asha ajaela ameelewa. Siwezi rudia na huyu ni mtu mzima.
Daktari amesema nyumba mbili ni zangu, nyumba tatu ni zake za loan.
Ndio.
Hiyo ni kitu nimeshika.
Na wewe Tony, pesa yenye nilikuwa nakupatia usimamie nyumba ziko wapi?
Sasa nyumba tatu ziko wapi?
Pesa iko wapi?
Pesa gani? Pesa gani ulinipatia?
Pesa zenye nilikuwa nakupatia usimamie nyumba nikiwa kwa shughuli ya ABCD.
Wachana nikwambie, hata sumuni utaiona.
Pesa iko wapi?
Hata hizo nyumba yenye unasema hautaiona.
Pesa ziko wapi? Which means ulishakula pesa za brother yako.
Wewe ulinifanyia nini?
Ukapeleka kwa malaya zako huko nje.
Acha kuambia bwana yako malaya.
Hata sumuni sitakupatia.
Acha kumuita malaya.
Ulikula pesa zangu.
Hata afadhali hiyo pesa nipatie daktari kuliko nikupatie wewe.
Ulikula pesa zangu. Nini?
Sasa
Siwezi patiana hata sumuni.
Hizo pesa penye ulipeleka nataka kujua sahi pia mimi.
Vile umenifanyia, vile nimekuwa na shida ya tumbo, tumbo inafura ni kama asifu nina mimba.
Nataka kujua sahi penye ulipeleka. Wacha ifure.
Na unaniweka kwa
I don't care with that.
Mimi nataka mali.
Sishughuliki na hiyo.
Pesa yangu mimi nataka.
Leta pesa.
pesa gani?
Mambo ya watoto hiyo
Leta pesa.
Wewe
Leta.
mwanaharamu
Leta sahi.
daiana na mzee yako pesa, mimi sijui.
Hapa wewe ndio tu unaweza
Leta sahi.
funika kombo mwanaharamu
Leta
tusaidia, wewe ndio unaweza
apite.
sahi.
jua mahali hizo nyumba tatu ziko. Hadi huyu anaitisha pesa, lakini wewe ndio
Leta sahi.
Mimi naitisha tu mali.
unaweza tuambia mahali hizo nyumba
Kwa
Mambo ya watoto
ziko.
Leta sahi.
funika kombo mwanaharamu apite.
naona wanashinda
Hiyo mambo ya watoto mimi sitaki
Pesa gani? Nyumba gani? Alafu
wakizungushana
Leta sahi.
brother yangu,
hapana.
wakituzungusha, na hiyo sitakubali.
unapokuja kuja polepole. Hata kama ni kadogo naweza kukupatia kidogo kidogo.
Kidogo aje mali yangu mimi nataka.
Lakini vile mali gani?
Mimi nataka nipatie mali yangu.
Ile
Mimi najua tulikuwa nikituma pesa. Sasa wewe hakuna mali tunaanza kuadvisiana ati oh.
kuna mali tuliandikishana, tunadaiana.
No, mali yangu mimi nataka.
Dai wewe bibi yako, mali mnadaiana.
Mali yangu mimi nataka.
Cantona, acha niongee.
Mali yangu mimi nataka. Christine
Cantona, daktari anaongea.
Si tutafanya hivi, kitu janga ni rahisi sana, tutashinda tukiongea hapa sana. Kwa hivyo nyumba ambazo huyu ndugu yako wameshirikiana na mke wako, hizi jumba najua pale ziko na nitakusaidia zirudishwe hizo nyumba mbili.
Daktari, turudishe hizo kwanza mbili.
Ya, tutarudisha hizo mbili, najua pale ziko, na tukipatana hapa tena nitakuja na hizo title na stakabadhi. Kwa hivyo huyu atakuwa na nyumba na huyu atakuwa nazo hizo nyumba, nitapea Cantona kwa hizo mbili, haki yake apate.
Ama daktari, tufanye hivi.
Ndio.
na magari.
Hawa watu wawili, wacha nikusaidie kwa kitu nafikiria.
Ongea. Ndio, ndio,
Hawa wawili si wamekuwa wamehusika kwa hizo mambo.
ndio. Yeah.
Huyu si ako na nyumba tano, si turudishie zote Cantona, wao wawili tuwache wakishishane.
Arudishiwe zote, huyu aishi amefanya
Waende kwa sababu ilikuwa nyumba
Wache
kazi gani?
tano,
wakishishana nyumba.
Hapana.
watafutane.
Ngojea, ngojea, kuja
Hata kulinda ingilia kati.
Hapana, hakuna kubembelezana hapa na mtu.
tusikizane hapa.
Hapana Queen.
Hakuna hapa cha kubembeleza anasema ati nitakupatia kadogo
Hapana.
Daktari,
Naam,
ukikuja polepole. Hakuna.
mimi nakuheshimu sana
Queen hapana.
Hapana.
asante.
kwa ile uamuzi unafanya, lakini kuna uamuzi ambayo umefanya sijakubaliana nayo.
Mtu alikuwa anakaa kwa nyumba, mtu anaandika ni kazi ni umba tu amekaa kwa nyumba.
Nilikuwa tunauliza swali.
No. Mtu amekaa kwa nyumba, ako na uwezo wa kujenga apartment.
Uamuzi za nyumba zangu na loan. Kwanza in fact nilishikisha one of my
Na mke wake alikuwa anakaa lala njaa na watoto.
Poa.
Mbona unifanyie hivi?
Nakwambia nasalimiana kama mheshimiwa sasa.
Amekufanyia nini tena?
Na wewe mbona unifanyie hivi?
Anakufanyia nini?
Unafanyiwa
tena
Anakufanyia nini?
nini?
oni na nilikuwa najua
Mbona unifanyie hivi?
Anakufanyia nini?
si
Mbona unifanyie
Uko
We.
hivi?
rafiki yako ndio huyu
Mtoto mwenye nimeacha kwa
Queen,
rafiki yako.
Hebu tungoje tuone hii tena maajabu haya.
nyumba. Niwapatie tena nini?
Tupe mali yetu ndiye
Mali yenu
Daktari, sisi
tumekujia.
nimekuambia nini?
Queen, mimi nitachomoka.
I told you this.
Tumekujia mali,
Utatuachia aje?
Huyu mtoto mwenye
hatutaki mambo ingine.
Nilikuwa nataka kuongelesha mambo ya huyu.
amebebwa kwa chupa analelewa na
Wachana na mtoto.
Tulieni, daktari
analelewa na nini?
Hebu daktari.
anaongea. Tulia.
Analelewa na nini?
Daktari anaongea.
Doko anaongea hapa.
Dok anaongea.
Analelewa na nini?
Christine, tulia, daktari aongee.
Queen, naona watu wamekuwa wengi, kuna pale inachomoka. Nilikuwa nataka kuongea neno moja kuhusu huyu mtu.
Cantona.
Ya, nimemwangalia kwa darubini yangu na nikaona mambo yake si mzuri. Kuna mambo ambavyo ameficha, kuna vikwazo naona kwake na balaa. Nilikuwa nataka aongee ukweli, aseme kuna kitu ambacho naona zimemfunga, aongee ukweli.
Yeye mwenyewe ndo amejifunga ama zimemfunga?
Ndio yeye mwenyewe amejifunga, hayuko sawa, ndio.
So ataongea saa hii ama
Alafu nitamsaidia. Ya, nikienda na nikirudi najua atakuwa ameongea.
acha tuone kama ataongea, lakini daktari umetuachia moto ingine hapa ama utaenda kwanza?
Na naenda kwanza, niache moto ikiwaka, narudi
Sawa. Ndio kuja upoeshe.
Daktari.
nikuja nipoeshe.
Asante sana daktari.
Ni sawa daktari, nimeshukuru.
Haya, haya,
Tafadhali daktari, naomba uniwache kidogo hata niangalie kuna vitu nashughulika.
Acha tubaki.
ndio
Naomba hiyo ndio maombi yangu.
narudi.
So,
Nani alinipeleka kwa ida? Nani wewe?
We, nimekujia mali yangu.
Mali yako gani?
Ya mtu wangu.
Ya mtu wako ndio kwambia mimi wacha.
Tena hii ni gani?
We unaniacha na mimba.
Uko na Tony, uko na Contana, nataka mali.
Mimba ni ya nani?
Kuna mtoto mwenye nalea.
Ale Hiyo
Mtoto mwenye nimezaa Wewe.
Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Tunakujia mali yetu.
Mwanana wewe.
Mali gani?
Mali yetu.
Mali gani? Huyu alifanya nini?
Huyu alikuwa bibi yangu.
Hey! Hey! Bibi.
Tena wako na bwana yake.
Na huyu na nilikuwa najua huyu ni
Nasikia vizuri.
huyu, hapana. Hapana.
Unasikia?
Huyu alikuwa
Kama ni wewe ulipewa mali,
huyu Bro.
Mali ya mtu wangu.
Mtu wako.
Look at this.
Huwezi kula bibi yangu na ukule mpaka na sister yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kula sister yetu.
Tena unakula sister yangu, unakula sister yangu tena unakuja kusema hapa ni bibi yako. Kwanza unakula bibi yangu tena unakuja kula sister yangu. Wewe ni nani kwanza? Ngoja kwanza tumuulize. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani kwanza? Hata hujatuambia jina yako, wewe ni nani? Eh?
Wewe ni nani?
Wewe umekuja kuja hapo kwanza ulikupatikanaje? Kwanza
Huyu ni mjua ndiye alikuwa bwana ya
na wewe mtoto mdogo unaenda kwa watu wakubwa unaenda kufanya nini?
Unaingilia wapi?
Tumekuuliza ni nani?
Wewe tumekulea, nimekusomesha kuanzia primary.
Kujia mali yangu ile niliwajengea, nilijengea mama yake na nikamjengea. Sasa nataka hiyo mali yangu.
Sasa huwezi kunikulia bibi na sister yangu. Bro.
Haezi kula. Kwanza ile kitu inaniuma.
Wewe ni nani?
Wewe, hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Hii bibi ni
Wewe huyu ni nani?
Ngoja tusikizane, tuongee na ndo tusikizane.
Ngoja kwanza. Tusikizane.
Tusikizane.
Kwanza wewe ulijuaje huyu?
Tusikizane. Lazima tujue kila kitu. Habari yako?
Mzuri.
Ujai tuambia hadi jina yako. Nataka ujiintroduce. Unaonekana uko na uchungu, umekuja ukisema mali. Nataka hapa tunataka kila mtu apate justice. Like ukifika hapa justice hadi mwisho. Yenye ni yako utapata, but tukikuja na vita I don't think tutasikizana, si ndio?
Sister yangu. Mtoto mdogo.
So nataka kujua, mbona tulia mama, nataka unielezee vizuri.
Umekula bibi ya brother yako.
Kwanza nataka useme jina yako.
Na nilikuwa na mawazo mazuri kwako.
Mimi ni bwana ya Christine.
Hiyo ungesaidia
Wewe ni bwana ya Christine.
Tuko na mimba.
Nilikuja kujua alikuwa ameolewa na Contana. So mimi nimekujia mali yangu, nilikuwa nimewajengea mama yake na yeye nikamjengea.
Umejengwa.
Sasa mimi nataka nikujie hiyo mali yangu nimwachie Contana.
Huyu ndio shetani kwa boma yetu. Huyu
Huyu amesema amekuja mali ya bwana yake. Bwanako ni mgani?
Shetani shetani wa shetani.
Tuko pamoja.
Huyu ni baba.
Yote.
We sasa shida ni nini?
Hebu niache.
Shida ni nini?
Ile mali nakujia.
Shida ni nini ulienda kwa babas?
Tulia wewe usikie maneno vingi.
Unaona venye umejikoroga.
Tulia tu.
Kujikoroga na nini?
Nataka nyumba yangu.
Hata she's not even guilty.
Sasa huyu
Angalia.
Unapigania.
Acheni kupiga.
Huyu ni nani mlichukua? Huyu nani mnaweza nilinganisha mimi na huyu?
Enyewe. Enyewe.
Nataka nyumba yangu.
Wewe rudisha mali yako.
Kuja hapa.
Nyumba gani?
Na huyu alibahatika. Hey, yaani ulibahatika kukula sisi, umekula huyu, umenikula, umekula huyu, umekula huyu, umechanganya yote.
Huyu ni nani? Mliona nini? Mliona nini kwake?
Kwani wewe ni Wewe ni nani?
Nyumba.
Mimi nilikuwa nimeoa huyu. Mimi ni ndugu ya Contana, bwana ya huyu.
Wewe ndiye mwenye ule wale watoto.
Mimi ndio mwenye hao watoto wote.
Sina.
Mimi ndio na hata in fact nakukumbuka kwa sababu kuna mali tumai kutana.
Sina hata hiyo pesa.
Atupatie mali, atupatie mali yetu.
Ngoja.
Acheni vita, acheni vita. Sasa mnapigania nini?
Tisha nyumba. Baby, tisha nyumba saa hii.
Nyumba gani?
Tupatie mali.
Nataka nyumba. Wewe kwanza umenikosesha heshima sana.
Hebu niwaulize kwanza.
Nini?
Amenikoseshea heshima sana.
Na hiyo nyumba ningeipata, hiyo nyumba ningeipata, ungeiona. Una bahati sana sijaijua. Ai, ai.
Unajua?
Changanya, ona sasa, ona, ona.
Wakati niliachwa na
Utoke wapi? Tulia kwanza. Uko na nyumba kumbe.
watoto na huyu. Mimi nilikuwa natuma huyu ndemu namwambia leo hatuna rent. Analeta pesa tunalipa nyumba. Leo hatuna chakula analeta Kai.
huyo.
Kumbe ulikuwa na mbaba.
Bora nilikuwa nakusaidia.
Ulikuwa unanisaidia lakini si ungenieleza mahali pesa zinatoka.
Eri mimi nilikuwa na mtu ananisaidia. Huyu wenyewe amekula na kila mtu.
Huyu amenikula mali mingi sana mpaka nimechukua loan.
Tunataka nyumba leo.
Umechukua loan?
Sasa hivi anaendelea kulipa.
Bwana, ningepata hiyo nyumba.
Unachukulia mwanamke
Nilikuwa nimempenda
Na iko wapi? Iko wapi? Iko wapi hiyo nyumba?
Iko
Na tena ni
Tena uko na tatu.
Si yake.
Sasa mimi sijui.
Ngoja, ngojeni kwanza.
Tafuta mwenye mimba.
Nikilala naye.
Tafuta mwenye mimba.
Nilikuwa nikilala naye.
Tafuta mwenye mimba.
Okay, ngoja kwanza. Hapa hivi sijagundua. Hii mimba ni ya nani?
Tafuta mwenye mimba.
Ulikuwa.
Tafuta mwenye mimba.
Wewe watoto wako no, bado uko na mimba.
Mwanaume unazaa. Kazi
Ni nini?
Eh.
Hii mimba ni ya nani?
Atafuta mwenye mimba.
Mimba ni ya nani?
Wachana nikwambie. Naona? Naona, wachana nikwambie. Hii mimba nataka tujue ni ya nani.
Uko na watu wangapi? Uko na watu wangapi? Uko na watu
Sasa mimba ni ya huyu ama ni ya Tony? Ya huyu anaitwa Tony.
Mbona ameenda kwa mtu
Mimi sina. Mimi sina, msiniekele.
Tafuta mwenye mimba.
Mimi sina.
Hii mimba ni ya nani?
Tafuta mwenye mimba.
Si ni ya huyu. Na akona mtoto, niko na mtoto mwenye ako na miaka 4.
Sio yake, wewe tafuta mwenye mimba uwekelee. Tafuta mwenye mimba uwekelee.
Mtoto sembaki kwa nyumba. Sikuwa na miaka 4.
Hauna bahati, ulikuwa mimba ni yako, ulikuwa
Sikuwa najua nakuja kwa hizi
Two go.
unadanganywa.
Two go.
Ulikuwa unadanganywa.
Hata hao Unakaa si wako.
Sasa unafurahia nini? Unafurahia?
Haina shida.
So guys,
Mimi so long as ile kitu yenye najua sina pesa ya mtu.
Tusaidianga. Tutajua ni ukweli kama kuna mali yenyu iko hapa, kama ni ukweli Christine, tutajua justice, sawa? So wacha tuite daktari ama unamuogopa tena atakupani.
Wacha akuje. Akuje hata na hizo fimbo zake.
Wewe.
Akuje.
Wewe unaita daktari kwa nini?
Akuje. Kwani ni nini unaogopa?
Hebu wewe rudisha mali.
Ngoja kwanza, wewe tulia. Tulia, tulia.
Niko hata na
Guys, keep tuned, keep tuned.
Wewe. Wewe ndio umechukua sister yetu na tumesikia ako na mimba ama nimesikiaje?
Mimba si.